Hapa leo tuliposimama ni kwenye daraja la Nzali kwenye kata ya Chilonwa. Chilonwa, kata hii ndio ilikuwa imebeba jina la jimbo zamani kabla ya kubadilishwa na kuitwa jimbo la Chamwino. Kwa hiyo ni kata yenye historia kubwa sana. Hapa kulikuwa kuna middle school ya mkoloni ambayo ipo kwenye kata hii. Lakini hapa tulipo, Mheshimiwa Waziri, ni kiunganishi. Jimbo hili lina tarafa mbili, tarafa ya Chilonwa na tarafa ya Itiso. Na barabara kuu ya kuunganisha tarafa hizi mbili ni hapa tuliposimama, Mheshimiwa Waziri. Kipindi kama hichi cha mvua ikinyesha kubwa, miaka nenda miaka rudi, hapa tumepoteza maisha ya watu wengi sana. Hapa zimezolewa gari nyingi sana, watoto hushindwa kwenda shuleni kwa sababu sekondari ipo huku Mahama, makao makuu ya kata, lakini Nzali ni kijiji kikubwa, kina shule za msingi, lakini vile vile kuna shule nyingine ililetewa fedha na serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ilipewa jina la Mchoya, ambayo hichi kikundi yeye ndiyo muasisi wa kikundi hiki. Wanafunzi wale wanapomaliza darasa la saba, wanapopangiwa sekondari ya Chilonwa, hushindwa kufika shuleni nyakati kama hizi. Wewe mwenyewe unajionea hali, Mheshimiwa Waziri, hali huwa mbaya sana hapo. Lakini sio hilo tu, kwa sababu barabara hii ni kiunganishi cha tarafa mbili. Itiso, tarafa ile kuna kituo cha afya Itiso, kuna kituo cha afya Dabalo, ambavyo ni vituo vya afya vikubwa na muhimu katika tarafa ya Itiso. Kuna zahanati Segara, kuna zahanati Zajilwa, kuna zahanati Manyemba na maeneo mengine mengi ambayo huwa yanahitaji huduma ya hospitali ya wilaya, lazima waende pale makao makuu ya wilaya ambayo ndio Chamwino Ikulu ilipo pale. Mwaka 2021-22, nishukuru sana jitihada za serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilipoomba wizara yako Mheshimiwa Waziri kwamba sasa tupate mzizi kuung'oa wa daraja hili, tupate majawabu ili wananchi ije mvua ije jua waweze kupita wakati wote. Niliomba na ninashukuru sana Mheshimiwa Waziri, serikali hii sikivu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ilitoa fedha na akapatikana mkandarasi mshauri, akaja hapa kufanya feasibility study and design ya daraja hili, jambo ambalo lilikuwa limeshindikana miaka mingi. Hatimaye ndani ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan liliwezekana na fedha tukapata kwa ajili ya kufanya design hiyo na study hiyo. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana kwa niaba ya wananchi hawa, katika mipango yako tunafahamu na mipango mingi mizuri ya kutekeleza maeneo mbalimbali, lakini katika mipango yako na wizara yako daraja hili liwe katika vipaumbele vya juu kabisa kuhakikisha mkandarasi anafika site mara moja. Niliposimama kuomba kura, Mheshimiwa Waziri, katika ahadi zangu za mwanzo nilizozitoa kwamba endapo mkinichagua mimi, jambo lililoshindikana miaka 40 nitalitatua. Sasa walau wameona study imefanyika, walau wamemsikia injinia akisema kwamba muda si mrefu tenda itatangazwa. Basi wewe japo umalizie neno kwamba lini sasa watakuja kuanza ujenzi hapa, ili wananchi hawa wapate matumaini. Lakini si hawa tu wa kata hii, nirudie tena Mheshimiwa Waziri, hasa wale wanaotoka tarafa ya Itiso ambayo hapa ndio uti wa mgongo wa maisha yao.
Kwanza wananchi wa jimbo la Chamwino, mshukuru Mungu kwa kuwapeni jembe hili. Linachapa kazi kwa kuwatetea na kuhangaikia kwa ajili ya maendeleo, na kazi hiyo anaifanya vizuri mpaka Mheshimiwa Rais akasema ngoja nimuongezee majukumu mengine mazito. Angekuwa ni legelege kwenye jimbo, Mheshimiwa Rais angemwambia we jimbo linakushinda, nitakupaje majukumu mazito. Jembe lenu linachapa kazi, na mimi Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, mwakani tutakapofika zile nyakati, kwa kweli nitakuja hapa niwakumbushe kwamba ule mfupa ambao ulimshinda baba wa huyu, mnaona kijana wenu namna alivyoweza. Nikuahidi Mheshimiwa Deo Ndejembi, mdogo wangu, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na wananchi wa jimbo la Chamwino, baada ya upembuzi yakinifu kukamilika kama alivyosema regional manager, tayari tutakuwa tumeshajua gharama halisi za kujenga daraja hili.
Lakini tunachojua daraja hili litakuwa na mita 60 na tutajenga barabara kilomita 1.5 upande huu wa daraja na upande ule ili kuunganisha daraja pamoja na barabara zinazokuja kwenye daraja. Hilo tunajua kwa sababu usanifu wa kina umeshatuambia. Kinachobaki ni kujua gharama halisi ya kujenga hizo kilomita 1.5 za kuunganisha daraja na barabara na daraja hilo la mita 60. Nimwelekeze Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi. Nimefika mahali hapa, nimeona adha ya wananchi ambao wanaipata kule Itiso, tarafa ya Itiso. Unaona hata wananchi kule wamesimama kwa sababu mawasiliano yamekatika. Nimwagize Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, mara tu usanifu utakapokuwa umekamilika na tumejua gharama halisi, tufanye kila aina ya njia tumpate mkandarasi ambaye ataanza kazi ya kujenga daraja hili hapa Nzali. Yapo maeneo nimepita, wapo wakandarasi wazuri, baada ya kusaini mkataba, hata wakati wa mobilization, hata mambo ya advance payment wakati yanaandaliwa, wao wanakuwa wako kazini, wanachapa kazi. Tunataka mkandarasi wa namna hiyo, na Mheshimiwa Naibu Waziri kuhakikishie, mimi nimeona kilio chako na mimi nataka nipate usingizi kwa sababu wewe ni msumbufu sana. Hata Disemba nilivyokuambia mambo yamenibana na nini, kidogo tugombane. Nikamwambia mdogo wangu tusigombane, tuombeane uzima, tumalize sikukuu, nitakuja Nzali. Sasa ili nipate usingizi jambo hili ndugu yangu, kwa sababu pale sio mbali, na mimi nitakuwa nakuja mwenyewe. Na mimi kwenye ndani ya wizara tutahakikisha tunatafuta kila aina ya namna tupate mkandarasi ambaye kama nimetoka kule Mpwapwa, mkandarasi karibia anakamilisha barabara ya kilomita 7.5, ameleta masertificate ndani ya serikali, mchakato unaendelea, lakini yeye anaendelea na kazi. Wapo wakandarasi wa namna hiyo, tutawatafuta, tutawapata ili kazi ianze ndani ya mwaka huu wa fedha. Kwa ndugu wananchi, niwashukuru sana kwa kuendelea kuwa na subira. Maendeleo ni hatua, na kama nilivyowaambia, kama asingekuwa Mheshimiwa Deo Ndejembi, daraja hili hata hatua ya upembuzi yakinifu lingekuwa haujafika. Mimi ningekuja hapa nasema mheshimiwa, pamoja na kunibana na kunipa pressure, hebu tukafanye upembuzi yakinifu mwaka mmoja. Baada ya upembuzi yakinifu, hebu tukafanye usanifu wa kina mwaka mwingine. Sasa yote hayo Mheshimiwa mbunge alishayakamilisha, Mheshimiwa Rais aliwezesha wizara tukafanya hayo yote. Sasa ngoja tujue gharama halisi ili ujenzi uweze kuanza. Chamwino oye! Deo Ndejembi oye! Rais Samia oye!